Wewe, hebu subiri hapa. Unaona utani mimi na maisha yangu wewe.
Kwa hiyo wewe mwanamke umenizoea kiasi kwamba umefikia level ambayo una uwezo wa kunisahau jina na kuniita we we wewe we.
Unanifokea? Unanifokea na kuuliza? Hela ya chakula iko wapi?
Iko 20,000 pale kwenye drawer pale, ukiingia utaiona.
Unajisikia unachokiongea? Mimi ni wakuachia 20,000? Hiyo 20,000 nitaifanyia nini? Nitakula mandazi? Unataka niwe cha mikola? Eh? Unataka nipate vidonda vya tumbo nife? Mimi sio wa kuachia 20,000 kaka.
Hivyo ni mwanamke ni vampire. 20,000 haikutoshi. Kumbuka bado nina ujenzi kijijini. Kumbuka bado natakiwa nijikwamue kiuchumi. Kumbuka bado hapa nimepanga. Sasa unaposema 20,000 haitoshi, huo ni bwaswanu. Utakuja kunitoa bondo wewe mwanamke.
Umenikuta kwenye maisha yangu mazuri. Haya sio maisha yangu mimi. Mimi sio kunyongoloka hivi, sawa eh? Kama huwezi kazi wachana na mwenzio.
Anyway, ukifungua ile drawer kuna daftari pale. Linyanyua lile daftari, kwa chini kuna hela. Jipimie ila usichukue zote.
Hicho ndicho kwa umekisahau.
I love you.
Ya nyoko.
Madhara ya kuoa vampire.
Ndio niko hapa nakagua kiatu cha kuja nacho shoga yangu usije.
Wewe mwanamke wewe.
Shoga yangu subiri na
Nakwambia nachotaka ni milioni 3 yangu pale. Haiwezekani kwenye milioni 3 nzima nakuta shilingi 7,000, maana yake milioni 2 na
Mimi sio kupigia makelele kisa milioni 3. Hivi unajua unipigia makelele hapo umeniathiri kisaikolojia sana eh? Hiyo milioni 3 si ya mboga tu. Yaani milioni 3 unanipigia mimi makelele. Una akili sawa sawa?
Basi mama, nimekosa mimi. Nimekosa sana.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe usimuona milioni 3 ni kubwa eh? Acha niende kwa wanaume wenzio ambao hiyo milioni 3 ni hela ya vocha. Tena hakikisha ninavyotoa mguu wangu hapa usinifuate mahali popote. Tusijuane.
Ungenisamehe tu. Yanazungumzika Juli. Juli! Juli! Juli!
Karibu.
Samahani.
Bila samani.
Hapa ni kwa headmaster.
Kwake.
Wewe ni nani?
Mimi mke wake. Kwani vipi?
Kuna nini tena hapo?